Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na sakata zima la Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto kuweza kupeana talaka. Kumekuwa na mijadala mingi ambayo imeweza kutokea, na hivi karibuni watu wengi waliweza kufunguka na kusema kwamba Hamisa Mobetto si mwanamke bora kwa Aziz Ki kama ambavyo Aziz Ki alivyoweza kufunguka na kusema kwamba amekuwa akipitia changamoto nyingi sana kwenye swala zima la mahusiano yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto, lakini aliamua kuweza kusahau kila kitu na kusimama imara. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo anavyozidi kuchoshwa na tabia za bibie Hamisa Mobetto mpaka kupelekea kuweza kupeana talaka. Na tumeweza kuona Hamisa Mobetto aliweza kufunguka vitu vingi na akisema kwamba Aziz Ki si mwanaume bora kwake, na vitu ambavyo vilivyonifanya mimi niendelee kumpenda Aziz Ki ni kutokana na vile ambavyo alivyokuwa maarufu, na ndio maana niliamua kuchukua jukumu la mimi kuweza kujilipia mahali nikiamini kwamba nimepata mwenza ambaye atakayenifaa. Lakini mambo yamekuwa tofauti, na kwa kipindi hiki simuhitaji tena, nahitaji kuweza kufocus na maisha yangu kwa sababu nina mambo mengi ya kuweza kufanya, lakini pia familia yake imekuwa hainihitaji kwa namna tofauti tofauti. Hivyo ndio maana nimeamua kuweza kufanya maamuzi ya mimi kuweza kutafuta maisha yangu mengine pasipo kumtegemea mtu wa aina yoyote. Lakini pia tumeweza kuona Hamisa Mobetto aliweza kufunguka na kusema kwamba eti Aziz Ki ananuka mdomo, jambo ambalo limewafanya watu wengi waweze kushangazwa sana na hizi taarifa, na mwishowe akasema kwamba kama kuna hayo yote ambayo yanayoendelea, kwani hiyo changamoto hakuweza kuiona wakati anaingia naye kwenye mahusiano. Kuna sababu nyingine hazina mashiko hata kidogo. Hivyo yeye Hamisa Mobetto akubaliane tu na kile ambacho kilichoweza kuongeleka kwamba hana nidhamu, hana hekima kwa upande wa swala zima la ndoa, kwa sababu amekuwa mtu ambaye mara zote anatamani kuweza kuona watu wengine wakipitia changamoto nyingi na wengi wao huwawe katika misingi ambayo iliyo anayoitaka yeye. Sasa kwa kipindi hiki wanaume mara zote wamekuwa hawapendwi sana kuweza kuendesha kwenye swala zima la mahusiano, na hapo ndipo alikofeli dada yetu kipenzi Hamisa Mobetto. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo unavyozidi kuona kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kupamba moto kwenye hili. Kiukweli wacha tuone mwisho wake itakuwaje, lakini tunaona kabisa bibie Hamisa Mobetto kwa hiki ambacho alichoweza kukifanya si kitu bora sana, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba mwanamke bora ni yule mwanamke ambaye anayemheshimu mume wake wakati wote.